Sasa katika kushiriki katika haya maonyesho ya Nane Nane mwaka huu wa 2020, kuna vitu vichache ambavyo tumejifunza. Cha kwanza niseme ni kwamba sisi tunafanya utafiti wa mboga mboga, na nimegundua kwamba wananchi wengi wa Tanzania waliokuja hapa hawafahamu sana hizi mboga mboga. Wanazifahamu chache zile zilizoko kwenye maeneo yao, lakini wingi wao na ubora wao na umuhimu wao katika lishe hawaufahamu vizuri. Hilo ni la kwanza na inabidi tulifanyie kazi. La pili ni kwamba hawaunganishi umuhimu wa hizi mboga za majani kwenye maisha yao ya kawaida na katika lishe. Ni vizuri kweli kwamba tumekuwa na maonyesho ya vyakula vya mboga mboga, na wamekuwa wakijaribu vitafunwa na kunywa supu na nini, wamezifurahia sana, na wengi wameshaanza kusema tutumie zao hili, tutumie zao lile, lakini huu uhusiano kati ya zao na kati ya lishe na jinsi ya kutengeneza hivi vyakula hawakuwa nao, na tutaendelea kufanyia kazi. La tatu ni kwamba vijidudu visumbufu ambavyo tunafanyia utafiti hasa kwa kutumia njia mbadala za biolojia katika kucontrol hawa wadudu na zenyewe elimu yake ni ndogo. Wakulima wamezoea kununua dawa na kupulizia na kupulizia, ndio wadudu wabaya wanakufa, lakini na wadudu wazuri wanakufa vile vile. Lakini hapa tumewaonyesha kwamba ukitumia wadudu wazuri au ukitumia kuvu nzuri inaweza ikaharibu wadudu na hautahitaji kununua dawa kwa wingi. Kwa hiyo tumetoka hapa tumejifunza mengi jinsi ya kushiriki hasa mwaka kesho. Lakini tu niseme naishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na mkoa wa Simiyu kwa kazi nzuri walioifanya ya kutuleta hapa, pamoja na wananchi wengi waliopita kwenye banda letu, na vile vile TAHA, Tanzania Horticulture Association, ambao walikubali tukae pamoja, na nadhani banda letu litashinda zawadi kubwa tu kwa sababu vilikuwa na vitu vingi sana vya kuona na kujifunza. Kimoja ambacho tumekiongezea mwaka huu ni maonyesho ya kilimo cha viungo. Tumeonyesha minti, tumeonyesha na vyakula vingine, na tumegundua kabisa kumbe watu wengi walikuwa nadhani viungo vinapatikana dukani tu, havilimwi. Na hiyo tumeona kwamba ni gap ambayo ipo, ambayo inabidi kuishughulikia kusudi wananchi waweze kulima viungo, kwa sababu kwenye soko viungo ndivyo vyenye soko kubwa, ndivyo watu wengi wanavyovitaka, kwa sababu tu vina rutubisha chakula unachokula, vile vile viungo vinaleta pesa kwa wingi, na vile vile vina dawa ya kusaidia mwili. Sasa niseme mimi kama mkurugenzi, pamoja na hayo mengine niliyoyasema, ni kwamba tutaongeza nguvu ya kituo chetu. Kwa mfano, benki ya mbegu tulionayo yenye mbegu aina 3,000, tunataka tuiongezee uwezo iweze kuchukua mbegu zaidi ya aina 25,000. Alafu hii seed kit, mapakti ya seed tunaiwapa wakulima, tunataka tuziongeze mpaka zifike kwa kila wakati kuwa na milioni 2 au milioni 3 ambazo tunaweza tukafikia wakulima wengi. Jingine ni kufundisha wakulima. Kwa hiyo nimekubaliana na Wizara ya Kilimo hapa kwamba ili jengo lililofunguliwa juzi na makamu wa rais tutaweza kulitumia vile vile kwa kuweka ofisi tukishirikiana na wadau wengine. Kwa hiyo yako mengi tu ya kufanya, lakini mojawapo kubwa ni la kuhamasisha na kutoa elimu kwa wakulima. Tukifanya hii vizuri, Tanzania ya kesho itakuwa bora zaidi kuliko Tanzania ya leo.
Katika maonyesho mwaka huu tumekuwa na ubia, tumeshirikiana kuwa na taasisi ya World Vegetable Center ambayo ni taasisi ya kimataifa ambayo tumeshirikiana nao katika eneo letu hili la maonyesho, na kwa kweli uwepo wao katika eneo letu umeongeza chachu, kwa sababu taasisi hii kama tunavyojua ni taasisi ya kimataifa ambayo inahusika zaidi na masuala ya utafiti, na watu wetu hasa tumeleta utafiti taasisi hii kukua hapa kushirikiana nayo ili kuwasaidia kwanza wakulima wa maeneo haya ya kanda nyanda za kanda ya ziwa waweze kujionea tafiti mbalimbali na ubunifu na njia mbalimbali ambazo taasisi hii inafanya hasa katika kuhakikisha kuangalia afya ya mimea.
Na wadudu waharibifu kwa kutumia wadudu rafiki zaidi kwa maana ya biological control agents, lakini pia ilikuwa ni fursa pia kwa wataalamu wengine wa ndani kupitia vituo vya utafiti vya serikali, maafisa ugani kuweza kuja na kuona njia mbalimbali ambazo zinaweza kutumika katika utunzaji wa mazao, katika upambanaji wa wadudu waharibifu katika mazao, lakini pia kuweza kuona taasisi hii inahusika na masuala ya utunzaji wa mbegu za asili ambazo zimekuwepo kwa miaka mingi. Kwa hiyo taasisi hii kushirikiana nao imekuwa ni faida kubwa sana kwa watu ambao wametutembelea, kwa maana ya wakulima moja kwa moja, lakini pia kwa watafiti wengi wa ndani ambao wamekuwa wako hapa. Taasisi mbalimbali ambazo zinafanya utafiti zimeweza kupata kitu cha msingi sana kwa kupitia taasisi, kupitia kuwatembelea World Vegetable Center mahali hapa. Lakini sio hilo tu, maafisa ugani katika halmashauri zetu na mikoa yetu ambao wameweza kufika hapa wameweza kutambua kuna vitu vya ziada ambavyo wanaweza kuvipata kwa kushirikiana na taasisi hii ya kimataifa, hasa katika masuala ya utafiti, kwa sababu kama kuna katika ombwe ambalo tunajaribu kuliziba kama wadau wa sekta binafsi na sekta ya umma ni kuziba lile ombwe lililopo kati ya tafiti na ugani, kwa sababu tafiti saa nyingine zinakuwa zinafanyika nyingi, lakini sio zote ambazo zinafikia maafisa ugani ambao wao kimsingi ndo wanaofanya kazi kwa karibu zaidi na wakulima. Kwa hiyo uwepo au kushirikiana kwetu na World Vegetable Center katika maonesho haya kumeongeza tija sana na kumewanufaisha watu wengi, na hata watu wengi ambao walikuwa wakitutembelea walikuwa wanatuambia kwamba kwa kweli wamepata kitu cha ziada ambacho wengi wao hawakuwa wanakifahamu. Kwa hiyo nadhani huu ulikuwa ni ushirikiano mzuri wa kimkakati na umeongeza thamani ya maonesho kwa wale ambao walikuja kutembelea kupata na kuondoka na kitu ambacho ni muhimu sana, ambacho tunaamini watakwenda kukitumia au watakwenda kuhamasisha au kuongeza ubia baina ya taasisi zetu mbili ili waweze kupata huduma stahiki zitakazosaidia kuongeza tija ya uzalishaji kwa wakulima wanaofanya nao kazi.
Hapa hapa kwenye hili banda nimejifunza mambo mengi. Nimejifunza namna ya kutengeneza vinilishe kutokana na mbegu za matunda. Vile vile nimepata elimu ya jinsi gani kile kilimo changu niweze kukiendeleza kwa ufasaha zaidi kwa kutumia wataalamu kama walivyonishauri wataalamu wa kibanda hiki.
Kwa majina naitwa Merisista Mushi, natoka hospitali ya rufaa ya Kanda Bugando. Nimefurahi kufika katika eneo hili la banda la World Vision Center na nimefurahi kufika kitengo cha lishe. Nimefurahi kwa sababu nimekuta vitu vingi ambao pia mimi nilikuwa sivielewi, na ninashauri pia hao World Vegetable Center waweze kushirikiana na maafisa lishe wetu wa Bugando Medical Center ili waweze kutoa hii elimu kwa watu wote ambao wanahitaji kupata huduma hizi, kwani wengi wana nafaka lakini hawaelewi matumizi, namna ya kuyatumia.